Alright. Basi wakati ndio ule, wakati umefika wa pita pita za kwangu. Je, utayari kujua nilifika maeneo yepi? Of course nilifika katika maeneo kadha wa kadha, na leo kuna kisa kimoja kilileta maneno hapa. Naam, nitakuwa naanza nacho, lakini kabla nianze nacho, niruhusu nikujuze kwamba make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi, ili wakati wowote wakati unapoweka chochote kwenye mtandao huu usije ukaachwa nyuma, au sio? Naam. Katika maeneo nilifika ni maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie eneo la Kasarani, sio Kisirani, nasema Kasarani hapa jijini Nairobi. Kasarani, kuna kisa kimoja kilitokea Kasarani ambapo kuna kalameni mmoja hapa alishangaza majirani. Kivipi? Yeye alishangaza kwa ploti alipozuia mkewe kuondoka na yaya baada ya kukosana. Inadaiwa kwamba baada ya jamaa huyo na kipusa kushindwa kusuluhisha mgogoro ambao walikuwa nao, mwanadada huyo aliamua kufunganya virago vyake aende kuishi kivyake. Lakini basi kipusa huyo aliamrisha mjakazi wao kuondoka naye, jambo ambalo jamaa alipinga. Wanasema mzee alisema hivi, alisema huyu msichana ni mimi nilimwajiri kazi na kazi zote za humu nyumbani yeye ndio hufanya. Kwa hivyo basi akitoka naye atafanya kazi. Kwa hivyo yani mama anataka kutoka, mzee anasema hapana, wewe sasa msichana hajakosana, kwa hivyo acha yeye afanye kazi yake, mimi niendelee, wewe ndio uishi peke yako. Okay, mama akaangalia, so wakawa wanazozana, majirani wakaangalia wakasema hapa iko maneno. Kwa hivyo your guess is as right as mine, wacha niachie pale. Yani atabaki aje na mama aende. Haya, nimeachia pale. Nikatoka eneo la kule Kasarani, nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Malindi mjini. Watu wa Malindi kule pwani. Malindi mjini, yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja hapa alibomoa uhusiano wake na jamaa mmoja kwa kutawaliwa na hasira. Wawili hao walikuwa katika uchumba kwa muda wa miaka 2. Lakini akafika mahali, mwanaume akafika mahali akasema, enough is enough. Kumbe mwanadada huyu ni mtu yule ambaye anakuwa na hasira ya haraka. Akikasirika anaweza gonga mtu na mwiko, anaweza gonga mtu, arusha mtu na simu, anaongea mbaya. Jamaa akakaa akafikiria atabadilika, atabadilika. Kufika mahali akaona hii hakuna matumaini. Jamaa akaambia mwanadada, fanya hivi na hasira zako, enda kakae huko. Hivyo ndio uhusiano uliisha. Haya, yalifanyika wapi? Malindi mjini. Nikiwa bado kule pwani, nikafika eneo la Mazeras. Mazeras iko Kwale. Naam, yasema kuna mama mmoja wa hapa alimuonya jirani yake akome kumtembelea akidai kwamba huyo jirani wake anamletea mikosi. Sasa sijui anajuaje huyu jirani anamletea mikosi. Akikuja kumtembelea anasema nabaki na mikosi. Kwa hivyo kuanzia hapa akasema mimi sitaki unitembelee. Kila siku ukikuja kwangu nabaki na mikosi. Navurugana na mzee, navurugana na watoto. Kwa hivyo wewe ndio mkosi. So sitaki. So sijui huyu nimletea uganga ama ni uchawi ama ni eneo la Kwale, semi kitu. Naam, nikielekea kumalizia nikafika eneo la, nikatoka kule nikakuja mpaka Makongeni Thika. Nikifika Makongeni Thika, kuna kisa kimoja ambapo kioja kilishuhudiwa mtaani Makongeni Thika. Dem mmoja alipolazimika kurudishia mpenzi wake wa zamani bidhaa ambazo alimuibia mwaka jana. Huyu mwanadada walikuwa ni wanajuana, kwa hivyo marafiki wamepanga wako kwenye uchumba, wanapanga wane. Kwa hivyo ikafika wakati unajua anajua kwake, anaenda anatembea, akona funguo za nyumba. So wakati mmoja akaenda akaibeba kila kitu, akachota nyumba, akaibeba akaenda. So kufika mahali jamaa akamwambia rudisha hizo vitu. So akamtisha akamwambia, hey, fanya hivi, nitakupeleka kwa Karumanzira, la sivyo urudisha ama nipeleke kwa Karumanzira. Dada aliposikia hivyo, na ni vitu aliiba last year, of course last year ni last month. Dada alibeba vitu zote akarudisha kwa huyu mwanaume. Uliiba kwa nini? Si utafute zako, vitu za ubwete tu. Naam, na nikimalizia basi nikamalizia eneo la nikavuka mpaka eneo la Central kule bado, eneo la Narumoru, Narumoru kule Nyeri. Narumoru kuna barabara moja hapa alihepa mdada aliyejinyakulia mwaka jana alipotaka auze shamba ili waanzishe biashara. Huyu ni dada ambaye ni mke ambaye alioa, hata akapata msichana, akaoa, na baada ya kumuoa wamekaa mwaka, hata mwaka hujaisha. Dada anamwambia fanya hivi, unaona hii ancestral land, uza ili tuanze biashara. Mwanaume akaangalia akasema niuze shamba la kwetu alafu ndio tuanze biashara. Alimwambia basi wacha uhusiano ufike hapo. Hivyo ndio ndoa ilivunjika. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, zidi kutafakari zaidi. Semezana nami pale kwenye mtandao. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, kuambia sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale chini na unijuze lipi limekubamba zaidi na unatizama ukiwa wapi.
Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Tutasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you. Subscribe, eh?